Yaani kwa hili siwezi nikakuelewa hata siku moja. Siwezi nikakuelewa. Yaani sikuelewi.
Hapana mke wangu. Hapana mke wangu, sio kama hivyo. Sio hivyo mke wangu, mambo yanazungumzika kabisa haya mke wangu.
Ovyo, unazungumza na nani?
Mke wangu, mambo yanazungumzika kabisa. Mbona unataka kuyafanya mambo ya makubwa mke wangu lakini?
Ovyo. Kwa ulichonifanyia inatosha. Inatosha.
Hapana. Mimi nilikwenda kwa Bwana Mandondo, naomba uniamini ninachokuambia. Kwa nini hasa hutaki kunisikiliza? Mke wangu, mimi bado nakupenda. Tena nakupenda haswa haswa haswa, mimi mke wangu nakupenda.
Unampenda nani? Wewe kunipenda mimi?
Wewe mke wangu.
Ungekuwa unanipenda usingenitafutia wanawake wa nje. Ungeendelea kubaki na mimi. Sitaki mapenzi ya kinafiki. Unanipenda kati na wanawake wengine nje huko. Unaniambia mimi unanipenda?
Hapana mke wangu, sio kweli. Mimi nilikuwa kwa Bwana Mandondo mke wangu. Hebu niamini mimi mke wangu.
Sikia nikwambie. Hapa sitaki kusikia habari za kwa Mandondo. Kwa sababu nina uhakika 100% kwamba haukuwa kwa Mandondo, ulikuwa kwa wanawake zako. Ninalijua hilo.
Sio kweli. Afu isitoshe, haya masuala madogo tu ambayo tunaweza tukaongea naye akaisha. Eh? Kwa nini ufikie huko? Eh? Kwa nini ufikie huko mke wangu?
Wewe sikia sasa nikwambie. Unajua kabisa hii nyumba kama tumeijenga, iki kiwanja ni cha kwangu mimi. Si ndio?
Ndio mke wangu.
Ina maana kwamba mimi hapa nina nusu yangu na wewe una nusu yako. Si ndivyo? Hivyo basi naomba hii nyumba iuzwe.
Mke wangu, iuzwe tena nyumba? Ya nini mke wangu, yote tutokee huko? Iki kaugomvi kadogo dogo tu mke wangu, tufikie huko mke wangu. Ah, isitokee hivyo bwana. Tusifanye hivyo. Naomba tukae tuelewane, tusikilizane. Mimi ndio mumeo. Usipomsikiliza mimi utamsikiliza nani? Eh? Naomba unisikilize mie, na jambo letu la ndani tusikubali kulitoa nje, tukawaita watu nje waje kutusuluhisha sie, na katili jambo mimi kijana naliona dogo kabisa ambapo tunaweza tukakaa tukaliongea na likaisha, tukaangalia mipango mingine. Kwa nini uwe hivyo lakini?
Hayo ni madogo kwako, lakini kwangu mimi ni makubwa. Unanielewa? Hilo la kwanza. La pili, naomba talaka yangu.
Talaka tena? Mke wangu. Wapi mbona totoa huko? Eh? Kwa jambo gani hasa mke wangu mpaka fikie hivyo? Mimi naomba tukae tuyamalize. Eh? Tuondoe tofauti zetu. Huyo ni ibilisi tu ametupitia hapa. Tusimwendekeze ibilisi tukampa kichwa akatutafutia sababu sie. Hakuna jambo la kufikia huko. Talaka tena mke wangu inakujaje hapa talaka? Kwa nini hutaki kunisikiliza mie mumeo mke wangu? Usiposikiliza mie mumeo mke wangu utamsikiliza nani? Mie ndio mumeo mke wangu. Please mke wangu naomba nisikilize mie mke wangu.
Nimekwambiaje? Nataka talaka yangu.
Mke wangu.
Nataka talaka yangu. Narudia tena, nataka talaka yangu.
Shem na mpenzi wangu wana. Vipi mmeniita? Leo naona hamniambii mlolikusudia, naona mnajishebedua shebedua tu, mnajimumuzua mumuzua. Nini tatizo?
Hivi shemeji yangu,
Ndio mimi shemeji yako. Kwa ukwe
na kuheshimu na kuthamini na kusikiliza, kumbe ni mbembea hivi eh?
sana.
Kumbe mnafiki sana.
Yaani shemeji, maneno haya kwanza ameanzia wapi? Tokea lini mpaka mimi nikawa mbea juu ya upande wako?
We ni mnafiki. Hivi tumekaa mimi, wewe, watu wanne, kilichokufanya utoke pale kuongea maneno oh, umeenda kwa mke wa ovyo ili iweje?
Eh? Nini?
Nini hujui au hujui? Unashangaa kipi kigeni kwako unachoshangaa wewe?
Shemeji, yani unakusudia kabisa kuniambia maneno hayo kwamba mimi nimetoka mguu mosi mguu pili mpaka kwa mkewe ovyo, nikamwambie kumwambia nini ili iwe nini?
Yaani mbea siku zote hawezi kukubali kama yeye ni mbea. Yaani hata ufanani. Yaani wewe ni mnafiki unavyokuangalia chini mpaka juu, wala hata sikumalizi.
Shemeji, sikiliza. Mimi sitoweza kumvunjia ovyo hadhi yake nitoke nikamwambia kuhusu mambo yako wewe. Mambo yake ya ovyo mtajua na wewe na ovyo kivyenu vyenu. Mimi wala sina mpango eti nitoke nikamwambie kule ili nipate nini. Mimi ratiba hizo sina kabisa, sina kabisa. Habari ya ovyo na wewe na mkewe itakuwa kivyao vyao. Na mimi sina ratiba ya kusema kuzungumza. Mtu akilisaka atalipata mwenyewe.
Nisikilize shemeji yangu.
Hicho kielele chako, hicho kisebengenwe chako kilichokutoa pale wewe na kwenda kwa mke wa ovyo kumwelezea, oh, mimi nimeenda naye kulala naye siku tatu. Wewe inakuhusu nini?
Tafadhali shemeji, heshima ichukue mkondo wake. Maana naona sasa hivi unavuka mipaka. Umeona? Mimi hapa sishindi kufanya chochote, lakini heshima ichukue nini? Mkondo wake.
Mkondo wa maji, mkondo wa nini huo?
Kwa hiyo zungumza maneno ambayo yalikuwa kwenye mstari. Usitake kunitukana, usitake kuchukua vigezo zaidi kusema hivi na vile. Kama mmechokana kimpango wenu, mlipotafutana kimpango wenu. Kwa hiyo sasa hivi kama mmechokana, mwambie nimekuchoka.
Basi shemeji yangu, siku nyingine ujifunze, uachage umbea, uachage unafiki. Unafiki sio mzuri hata siku moja. Wewe unafiki unakusaidia nini? Kwa hiyo wewe kwenda kwa mke wako kumwambia labda mimi umefaidika na nini au mimi nimepungua wapi? Mimi niko vile vile.
Haswa.
Sawa.
Na mimi nilivyoona yule amekuchoka kwa sababu kule mwenzio anapata vitu vizuri, eh? Sio kama wewe kule mwanamke amenenepa, mwanamke heshima ya nyumba, kuwa na choo, choo kipo wakati wote, kina flash kila kitu. Sasa kama mmechokana au amekuchoka, nenda mama, kimbambau mwiko wa pilau kashakuwa hana haja nao.
We mzee, sikiliza kwanza nikwambie.
Mtu mzima kuna kipande hapa.
Naona unaongea sana.
Sasa hivi sikiliza, imekwisha, imebakia tekeleza. Kama mbwai na iwe mbwai.
Nisikilize. Mbwai ndo nini?
Utaijua hiyo.
Hasa nakwambiaje? Huo utu uzimako ovyo, utu uzimako kisheti ambao unautumia vibaya. Mimi na wewe kwanza leo basi.
Ana fahamu kana kwamba uzee wangu ndio ambao ulikusababisha wewe usogee kwangu.
Wewe
Wewe ungeniona mzee toka siku hizo mimi ungenikubali.
Basi kama nilisogea kwako kwa sababu ya matendo yako sasa hivi yamebadilika.
Eh? Basi kama
Haufanani na umbea. Wewe ndio kumfuata mke ovyo kwenda kumwambia mambo ya kimbea. Inakuhusu baba. Tulikuwa watu hawa.
wanne, shoga yangu.
Na mimi na wewe siwezi nikamfuata mke wa ovyo nikamwambia si hivi maneno kimepanda kimeshuka kwa sababu sina habari za kimbea. Lakini wewe mzee ambao hujui kutumia uzee wako vizuri, unatumia uzee wako kama kijana. Wewe mzee, hebu tuondoke, anatupotezea muda.
yakiwa amebadilika na mimi vile vile nitakuwa nimebadilika.
Wewe mzee
Sitokuwa na haja na wewe.
Sikiliza wewe mzee kijana.
Sikiliza, imekwisha, lobakia tekeleza.
Maana wewe ni mzee kijana, nisikilize kwa taarifa yako sasa. Mimi na ovyo hatuwezi kuachana hata siku hiyo. Hata siku moja.
kabisa.
Kayasambaze, kayazungushe, kayasafishe. Lakini ovyo hapa ndo amefika. Upo.
Hey! Nipe!
Hebu nendeni huko.
Cheki hizo ndala, si umeazimia wapi? Suruali pana kasketi ya solo.
Hivi nyinyi, hebu kwanza jitathmini. Nyinyi wenyewe mngekuwa wazuri, ungechukua mazagazaga ungeweka juu.
Nguo tu iko kibakashe.
Sasa hizi unaweza kuongea tungekuwa wazuri.
Huo sio uzuri babu. Uzuri wa kuzaliwa nao, lakini sio uzuri huo.
Shati pana kama umeazima.
Mwanamke mzima unatembea na vijola.
Hey, wanataka kutembea na nini? Kutembea uchi.
Ah.
Kutembea uchi.
Wewe hujui mapigo ya kisasa?
Cheki. Siku zinamparama, mwangalie.
Nendeni huko.
Twende wapi?
Misuli imemsimama huyu.
Upajui.
Twende wapi? Na tunakuacha hapo na tushakwambia tumeachana na wewe.
Wenyewe mmekaa na vijola vyenu na mikaniko, utasema mmetoka msibani, minywele nyeusi utasema jini mahaba.
Ndio ulizotupendea siku shika shika baby, kumbe mbea. Mzee mzima una taa haya.
Nitaka kuangalia show.
Wanakuambia vibaya babu wetu tuache.
Nenda huko. Show gani hiyo? Show mbao mbao kama kwa pilau.
Shemela. Shemela eh.
Oh!
Ah, vipi shemu unaumwa?
Hapana shem, karibu.
Ah.
Oh, shemeji.
Kwema.
Kwema, karibu.
Sawa, mambo anasemaje?
Ah, salama. Karibu.
Ah, kuna habari gani shemeji?
Hapa mna habari zozote? Sema shemeji, siku hizi umenisusa unipende wala nini?
Hamna shemeji yangu, sio kama sikupendi. Mambo yamekuwa mengi shemeji yangu, hali imekuwa ngumu. Asubuhi ukishika hili aliendi, ukishika hili aliendi, basi mambo yanakuwa tafrani. Vipi bwana Bakari nimemkuta?
Bwana Beka ametoka.
Sasa shemeji, unajua wewe shemeji yangu. Shemeji yangu wa siku nyingi sana. Tumezoeana, tunapendana, tunaheshimiana, tunajaliana. Kwa sasa shemeji, mimi kilichonileta hususan na mwenendo wa bwana Beka. Beka sasa hivi amebadilisha mwenendo wake. Simuelewi kabisa bwana Beka. Kiukweli shemeji yangu, Kiukweli Beka sasa hivi amepata udongo wa pembeni, au tunasema ana mwanamke. Kwa hiyo sasa shemeji yangu, mimi nimekuja hapa, yale mambo anafanya Beka mimi anankera. Tena anankera, anankera, anankera. Nishasema naye mpaka yamenishinda. Nimeona sasa nije nikufikishie wewe, labda wewe mkewe ukisema naye anaweza akakuelewa.
Ngoja kwanza shemeji. Unajua mimi nishazoea tuna matani, tunataniana, sisi tunafanya nini, lakini huo ni utani. Sio kweli. Niambia unanitania shemeji.
Shemeji, mimi hivi nishawahi kuja kukutania utani kama huo? Wewe shemeji yangu hasa nitoke mguu mosi nije kukutania utani kama huo. Shemeji, mimi nakwambia ukweli. Sina cha utani ninachokwambia. Beka ana mwanamke kijiji cha pili kutoka hapa. Kwa sasa mimi nilichokuja kukwambia shemeji yangu, ukae na mumeo useme naye. Ukae na mumeo umwambie anayoyafanya mimi ananiuzi. Akikutendea baya wewe ndio kama ananitendea mie shemeji yangu.
Shemeji, mimi mume wangu Bakari namjua vizuri. Vitu kama hivi hawezi kufanya, wewe labda utakuwa unanitania. Shemeji unanitania bwana. Bakari hawezi kufanya vitu kama hivi, mimi namfahamu mume wangu.
Na kwa kukuthibitishia shemeji yangu,
Shemeji bwana, uongo shemeji. Shemeji mimi mume wangu vitu kama hivi hawezi kufanya shemeji. Unaniongopea bwana shemu, unaniongopea jamani. Mimi huyu mimi mume wangu hawezi kufanya vitu kama hivi. Mume wangu ananipenda na unajua shemeji.
namba ndio hiyo. Piga namba hiyo. Na akija mumeo mwambie huyo mtu anamjua. Huyo ana kwake yeye sio mgeni. Na akikataa niambie mie, tutakwenda mguu wako, mguu wangu, mguu wake, mguu wetu, pua kwa pua, meno kwa meno, jicho kwa jicho, hadi kwa kinaana, kama yeye atakubishia mumeo. Najua wewe Beka unamjua, lakini na mimi namfahamu A to Z. Alipo Beka nipo, nilipo mie yupo Beka. Wewe Beka unakutana naye usiku tu labda akirudi, lakini mie Beka kuanzia asubuhi mpaka jua linazama tupo wote. Kwa kila analofanya Beka mimi nalijua. Kwa hiyo shemeji yangu nikwambie, hapa mjini ukizubaa unatasheli shemeji yangu. Kwa heri.
Sitaki kusikiliza shemeji. Huna cha kuniambia. Wewe kuniongopea mimi? Unajua fika ishi moja na rafiki yako. Kama kuniongopea ushaniongopea vya kutosha. Unaniambia mume wangu yupo kwa Mandondo. Na wakati naokea kabisa kwamba mume wangu yupo na mwanamke. Wamejifungia ndani na mwanamke. Shemeji, we ni mnafiki. We ni mnafiki, tena mnafiki wa kupindukia. Mwanaume usiokuwa na haya wewe. Haki ya Mungu. Yaani nimeamini fadhila zote nilizokufanyia mimi kama shemeji yako. Kweli? Fadhila mfadhili mbuzi, binadamu atakuuzi.
Shemeji, naomba unisikilize na mie juu swala la mume wako bwana Ovyo. Mimi ninavyolifahamu amekwenda kwa rafiki yake Mandondo, lakini kwa kuniambia eti ana mwanamke sehemu nyingine, alafu mimi nimechukua uovu wake ni ufiche bila kuja kukwambia wewe shemeji yangu, hilo swala litakuwa ni gumu sana. Kwa sababu wewe shemeji yangu nakupenda tokea zamani, tokea ambapo alipokwenda kuoa tulishirikiana kwa nguvu. Ili jambo kama analijua atakuwa analijua yeye. Kwa nini shemeji ambaye unaweza kunibebesha mzigo mimi ambao siwezi hata kuutua?
Tena hapo hapo unaponiambia mimi unanipenda. Unanipenda kwa lipi? Unanipenda kwa kipi? Kama kweli ungekuwa unanipenda mimi shemeji yako, si ungeniibia siri? Si ungekuja kuniambia shemeji mumeo na mwanamke mwingine, si ungeniambia? Ulishindwa nini? We ni mnafiki. Hamna cha upendo, hamna cha nini. Ha! Haki ya Mungu. Sasa nakwambiaje? Mwambie rafiki yako anipe talaka yangu. Narudia tena. Mwambie rafiki yako anipe talaka yangu.
Beka, toka nyumbani kwangu. Pumbavu mkubwa we. Mpambanifu we, mweshe moto wa madifu. Toka kwangu.
Wewe, nataka talaka yangu.
Mke wangu, hii namba mimi siitambui na wala huyu wana mimi simjui.
Haumjui. Sikia nikwambie kitu mume wangu.
Yeah.
Sawa? Ovyo ni rafiki yako. Sio, umenielewa?
Ndio.
Sasa kama Ovyo hana akili timamu na ni mwenda wazimu, basi na wewe pia ni mwenda wazimu. Sio, umenielewa? Sasa hebu niambie leo, Ovyo ni mwenda wazimu au ana akili timamu? Kama jibu ni ndio, basi na wewe pia ni mwenda wazimu. Alafu sikia nikwambie kitu mume wangu, sawa? Shemeji yangu Ovyo ananipenda sana.
Eh?
Ananipenda sana. Sawa? Na ndio maana amekaa ameumia akanifunza kuniambia ukweli. Sio, umenielewa vizuri? Sasa naomba uniambie ukweli. Huyo Ana ni nani?
Mke wangu, siku zote ya kuambiwa changanya na za kwako. Haiwezekani ovyo atoke kule aje kukupa mambo ambayo yasiyoeleweka.
Nisikie nikwambie kitu, sawa? Sina muda wa kukusikiza neno lolote. Sina muda wa kusikiza lolote kutoka kwako. Umenielewa? Ninachotaka sasa hivi kujua ni kitu kimoja. Au nipendi na ni msaliti kwangu. Pia nataka talaka yangu.
Mke wangu, usifikie huko. Kwa nini haya mambo madogo tu ovyo, pengine msaliti tu, ovyo anataka kutubomoa sie.
Nataka talaka yangu.
Hilo si kweli. Ovyo, kumbuka mimi ni rafiki yako, sio adui yako. Hatua uliyofikia rafiki yangu ni mbaya sana. Umefikia kudiriki kuchukua jina la mpenzi wangu kupeleka kwa mke wangu ili iwe nini? Na makosa gani juu yako? Nini unanifanyia? Kumbuka mimi mke wangu nampenda sana. Mpaka sasa hivi ndoa yangu umeweka mashakani juu ya upande wako. Kumbuka kwamba mimi nawe tumekula viapo, ni rafiki wa damu, hakuna mtu yote kuweza kusaliti mambo mengine. Lakini rafiki yangu umechukua hatua kama hiyo, hatua mbaya sana. Sasa basi, fanya mpango inusuru ndoa yangu. Faraja ya mwanamume ni mkewe bwana. Mimi mke sasa hivi hatuelewani, shagare begere. Mimi nikiingia yeye anatoka, mimi nikitoka yeye anaingia ndani. Imefikia hatua kama hiyo. Sasa basi rafiki yangu, fanya mpango kainusuru ndoa yangu, nipate furaha na mimi na mke wangu. Zaidi ya hapo hali itakuwa mbaya. Ovyo, niachie!
Mpumbavu mkubwa wewe. Unajua malipo ya msaliti? Hata kwenye jeshi. Mwanajeshi akisaliti jeshi ni sawasawa na adui kama adui mwingine. Malipo yake ni kifo. Sasa nisikize nikwambie kitu. Mimi na wewe nitafute baadaye.
Ovyo! Ovyo!
Yaani shoga yangu, kwa hakika dhambi ya usaliti inatafuna ume zetu. Unajua huwezi amini, tangu niingie ndani ya ndoa yangu sijawahi kufikiria kumsaliti mume wangu. Lakini kwa mambo ambayo ninayaona na hivi ulivyonieleza wewe, na uhakika 100% mume wangu ananisaliti na vile vile mumeo anakusaliti wewe.
Sikia nikwambie kitu shoga yangu. Kwa jinsi ulivyo wewe ndivyo na mimi nipo hivyo hivyo. Yaani tangu nimeingia ndani ya ndoa yangu sijawahi kumsaliti mume wangu. Lakini nikimwangalia mume wangu kwa jinsi alivyo mpole, mkarimu, mnyenyekevu, hafanani kabisa na mambo anayofanya. Na kwa jinsi nilivyochukia, yani mpaka nimejikuta na ile hamu ya kuua.
Mimi kuna maamuzi tayari ambayo nishachukua.
Maamuzi?
Ndiyo.
Maamuzi gani?
Nishadai talaka yangu.
Haswa? Hata mimi tayari nimeshadai talaka yangu.
Aluta. Continue.
Beka.
Naam.
Vipi?
Safi kwema.
Mbona kama unakuja unaongea peke yako kama mtu fulani ana frustration hivi kichwani, ni nini?
Yaani blaza wala hujakosea kabisa.
Eh.
Yaani mpaka sasa hivi sielewi kiasi ambacho tulichofikia na bwana Ovyo. Imefikia hatua kwamba yeye apite juu mimi nipite chini.
Iboni.
Eh? Amechukua hatua kubwa sana. Kikubwa zaidi amechukua namba za mpenzi wangu pamoja na jina kumfikishia mke wangu.
Iboni.
Yaani mpaka sasa hivi mimi na mke wangu hatuelewani.
Iboni.
Yaani hadi sasa hivi mke wangu anadai talaka aondoke. Na yeye mke wake vile vile anadai talaka aondoke.
Iboni.
Eh?
Iboni. Eh. Unajua bwana?
Naam.
Hivi vitu mnavifanya hivi vya kitoto sana. Huu ni ujinga huu. Eh? Yaani nyinyi watu wawili mnashindwa kukaa chini mkaelewana, mnagombana. Sasa mke wako anataka talaka, yule mke wake anataka talaka kwa ajili ya ujinga wenu. Nyinyi marafiki wakubwa mnashinda mkakaa mkazungumza mambo yakaisha. Mbona mnapenda kusumbua sumbua watu nafsi bwana? Wewe mtoto wa kiume mkubwa, yule mkubwa, kila mtu anajua na upeo wake wa akili mkubwa wa kufikiri kwamba hili baya, hili zuri. Sasa inakuwaje mnafikia huko bwana? Eh? Mimi namtafuta huyo ovyo leo leo na nitahakikisha ile swala naliweka sawa.
Ndio.
Sawa.
Fanya muhimu brother.
Wewe usijali, niachie mimi. Iboni.